Urakoze cyane, asante sana, ndio ambavyo unaweza ukasema lugha ambayo unaweza ukatumia hapa Rwanda ukiwa unataka kushukuru kitu, na mimi ni hivyo hivyo nashukuru kusema urakoze cyane, asante sana kwa wale wote ambao wanaifuatilia Simba Sports Club, lakini pia asante sana kwa wale wote ambao wanaifuatilia Simba Queens. Hii leo kikosi cha Simba Queens kimewasili hapa Kigali, Rwanda, kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika michuano ambayo iko mbele yetu. Mchezo wa kwanza tunacheza tarehe 22 ya mwezi huu, mchezo wa pili tunacheza tarehe 24 ya mwezi huu. Niko na senior woman Fenty Densa Fatuma Isa Maono au Maonyo?
Maonyo.
Maonyo.
Yeah.
Mambo vipi Densa?
Poa.
Kwa vizuri?
Niko fresh kabisa.
Hii ushakujaga Rwanda hapa?
Yeah, na national team.
National team.
Yeah.
Kuna mabadiliko au ni vile vile?
Naona kawaida tu vile vile.
Vile vile.
Yeah.
Sawa. Tulikuwa na sehemu ya maandalizi tukiwa nyumbani, tumekuwa na sehemu ya maandalizi Kenya, hatimaye tumefika katika uwanja wa vita. Tupitishe namna ambavyo timu yetu inaweza kwenda kufanya vizuri katika michuano ambayo iko mbele yetu.
Kwa mimi naona kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake na nina imani kwamba haya mapambano haya kuanzia hapa yalianzia tangu Tanzania na kila mmoja anajua jukumu ambalo tumegewa kwa ajili ya kutetea taifa letu pamoja na timu yetu ya Simba Queens. Na imani kila mmoja atapambana na kila kitu kitaenda sawa. Na imani kwamba michuano iliyopita tulifanya vibaya kidogo, lakini kwa sasa hivi na imani kila mtu anajua umuhimu wa hizi mechi, kwa hiyo tutafanya vizuri ili tuweze kupata matokeo mazuri inshallah.
Densa, wewe ni mwandamizi ndani ya club. Wachezaji mna hiko ambacho umezungumza, mna hali na morali, mnazungumza hivyo kwenda kufanya vizuri katika michuano.
Kwa mimi naona kila mmoja ana morali ya kutosha kwa sababu tunasemaga kwamba kukosea inakuwaga mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo kwa sasa hivi na imani kwa kile kipindi cha nyuma ambacho tulifanya vibaya, kila mmoja imemuumiza. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja hapa, hatuwezi tena kutaka kufanya vibaya. Kila mmoja amejiandaa vizuri na hata makocha pia wametusisitiza sana. Viongozi pamoja na mashabiki mbalimbali wamekuwa wakituambia maneno ambayo ni mazuri ya kutupa moyo ili tuweze kupambana, ili tuweze kufika mbali, na inawezekana kwa sababu tumebeba bendera naona ya sehemu mbili ya timu ya Simba Queens pamoja na timu ya taifa. Kwa hiyo tukifanya vizuri tutatangaza taifa letu, na pia tukifanya vizuri pia kwa upande mwingine tutatangaza vizuri Simba Queens yetu.
Tarehe 22 tuna mpinzani, tarehe 24 tuna mpinzani. Unavyoona wanakufa wote?
Kwa mimi naona kwamba kwa sababu tumejiandaa kwa kila kitu tutafanya vizuri inshallah.
Inshallah.
Okay.
Urakoze cyane.
Mimi sijui.
Asante sana.
Aya.